Wewe unakula vitu laini laini, shekhe, ma hadha yani, sio anil maana fi dhalika. Fawadaa sheikhu yadahu ala alidham, akawa anamlaumu, vipi unanitesea kijana? Kumbe hajui hiyo ndo tarika yenyewe, kwa maana ya anafundishwa adabu, anafundishwa nini hii tazkiyatun nufusi, almujahada katika nafsi, namna ya kuitengeneza nafsi yake. Tunafahamiana nyiwe mawahabi, mnanielewa? Akachukua mkono wake kisha akaweka katika ile mifupa aliyoimaliza kula tayari Sheikh Abdul Qadir Jilani, waqala laha qumi, kisha akaiambia ile mifupa haya, simama hapa mara moja, simama biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yuhyi al-idhama wa hiya ramim, Mwenyezi Mungu ambaye anaihuisha mifupa wakati ambao tayari imeshakaa au imeshabubujika. Ramim ni kububujika, majivu kabisa. Saqumi biidhnillah, haya mifupa nyanyuka kuwa kuku haraka sana. Alladhi yuhyi al-idham faqamat dajajatun sawiya, yule kuku akasimama tena, sio kwa maana ya kiwete au anatembea au hana manyoya, sawia, akasimama kuku yuko vile vile kama hakuliwa. Msalieni Bwana Mtume Muhammad, ya ahla alqadiriya, ya ahla tasawufi. Mawahabi nikiwaambieni hivi mnachukia, mnanuna kweli kweli nyie. Wasahati, kisha yule kuku akasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Alsheikh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz waliyullah radiyallahu ta'ala anhu. Unafundishwa nini? Mashekhe zetu walikuwa na karama kama hizo. Nyie niambieni, ni shekhe wa Kiwahabi gani aliwahi kufanya majambo makubwa kama haya katika hii dunia?